BM Creative.
Dada, wewe ndio unaitaka hili jambo liwe hivi. Kwa nini usifanye kama nilivyokuelekeza?
Leah, kwa nini jambo kubwa kama hili unalifanya liwe dogo?
Wewe ndio unaofanya mambo madogo kuwa makubwa. Eh? Kwani kuna shida gani mimi kughairisha jambo? Sembuse nchi kubwa zinavunja mikataba. Iwe mimi?
Lakini unajua kuna gharama kwenye kuvunja mkataba. Unajua kuna gharama zake kwa mtu anayevunja mkataba au makubaliano.
Aha. Gharama. Kwa kumbe kuzunguka zunguka kote unataka kulipwa tu gharama zako.
Sina maana hiyo.
Sasa kumbe maana yako ni
Hili jambo likitoka nje kwenye jamii tutaelewekaje?
Tutaelewekaje vipi? Eh? Mimi sijali kueleweka na mtu. Wao watu wataongea wataacha. Umenielewa? Na unavyonizungusha mimi nitamwambia mume wako mwenyewe, nitamwambia.
Hey, naomba uende, nitakupigia simu.
Wewe, kwa maana hiyo bado hujapata mwafaka, si ndio?
Leah, ni kwa nini upendi kumwachia mtu hata nafasi ya kupumua?
Tatizo sio mimi, tatizo ni wewe. Fanya ninavyotaka uone kama nitakusumbua tena.
Leah, niachie nafasi kidogo. Utaniua.
Mimi mimba acha tu nitoe kwa kweli. Yaani sina mpango wa kuzaa sasa hivi.
Usifanye hivyo mdogo wangu.
Hivi dada, mimi unaniona ni mtu wa kwanza nilee mimba miezi 9 ndio kwanza imeanza. Eh? Wa kwanza mpaka wa 9. Alafu isitoshe nije nizae tena nianze kulea katoto. Ah, hapana. Nahitaji kula msichana wangu dada. Yeah.
Kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Fanya liwe dogo.
Wewe ndio unaofanya mambo madogo kuwa makubwa. Eh? Kwani kuna shida gani mimi kughairisha jambo? Sembuse nchi kubwa zinavunja mikataba. Iwe mimi?
Lakini unajua kuna gharama kwenye kuvunja mkataba. Unasema?
Ndio hivyo.
Unamaanisha nini?
Dada, mimi mwenyewe sikutegemea kama ingekuwa hivi.
Na wewe Nseka, umepata shoga huko, sio tena unaenda kumbwagia, yatawaletea shida.
Mama, sasa mimi nahangaika nayo tena ya nini? Mimi ni ndugu yangu, nimeamua kwa moyo mmoja. Yeye awe tu na amani. Labda mwenyewe aende akayakoroge huko.
Mimi tena.
Mgonjwa mwingine.
Ni kweli mume wangu, maana hata mimi dawa nimechoka.
Bora iwe hivyo. Hata mimi naona kabisa kwamba huyu mtoto mmoja tuliyempata inatosha. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni sawa.
Yaani mwanangu.
Abe mama.
Unajua nakupenda sana mwanangu.
Natambua sana mamangu kwamba unanipenda sana na ulinibeba tumboni mwako miezi 9. Isitoshe ukanizaa kwa uchungu. Natambua thamani yako mamangu.
Hivi nikuulize kitu.
Uliza mama.
Hivi huu usemi wa uchungu wa mwana ujuae mzazi unauelewa?
Uchungu wa mwana ujuae mzazi. Ndio mama, nauelewa.
Uchungu wa mwana, uchungu wa kulea.
Mama, vipi kwani?
Hapana mwanangu, naongelea uchungu wa mwana.
Ndio, ila unamaanisha nini?
Unajua ni misemo yenye maana kubwa sana. Mimi wanapenda sana misemo ya mababu zetu. Walikuwa na hekima sana.
Oh, ni kweli mama. Unajua mama, siku hizi mbili tatu simuelewi. Au pengine hizi dawa zinamzidia afuate tuseme.
Dawa zinawezekana zikawa na nguvu, ila hataki kusema tu.
Sasa baba, kama hataki kusema na dawa ndio inamzidi nguvu, si tatizo hili baba?
Unamjua mama wako alivyokuwa msiri. Anahofia pengine akija kusema naweza nikamzuia kutumia hizo dawa, na aliyakuwa yeye anahitaji kupona.
Alafu baba, siku hizi mama ana misemo yake hata simuelewi. Anamaanisha nini?
Misemo gani tena?
Mara uchungu wa mwana jua mzazi, mara nyimbo ya Ommy Dimpoz sijui nani kama mama. Sijui anamaanisha nini.
Hayo mengine ni ya kwake, ila ninayo furaha kubwa sana mwanangu hiyo. Yaani furaha iliyoko ndani ya moyo inabubujika, inatiririka, yaani kama ni maji, ni mto wa bahari.
Ipi hiyo tena baba? Ipi?
Nayo furaha kubwa sana sana mwanangu, na furaha yenyewe ni jinsi gani ulivyofaulu mitihani mwanangu.
Kweli baba?
Manake wewe ni hazina.
Simu. Si unajua?
Sawa. Hiyo sasa ni wewe. Maana chelewa chelewa utakuta mwali si wako.
Ah, we usijali. Mimi siwezi kuchelewa shemeji, wala siwezi kuangusha. Mambo yatakuwa bie tu.
Au sio?
Ah.
Haya poa. Kwa hiyo
mimi nakusikiliza.
Hata kifurushi cha 2000.
Ah, nikuunganishe? Wala usijali shemeji.
Mama, simu yangu nimeacha nyumbani. Kwa hiyo kama utaniunganisha nitaikuta.
Ah, basi poa, ngoja nikuunge chapu ese.
Wapo. Ni namba zangu unazo?
Eh, namba ninazo.
Ndio hiyo.
Okay, sawa ni hapa. 1 2 3.
Cha 2000.
Au sio? Sasa sijali shemeji. Umeona mambo safi ukienda. Ukienda huko utaikuta.
Mimi nakupenda.
Mambo sio mengi. Au sio?
Poa.
Karibu bwana. Si. Karibu sana shemeji, maana unawaka.